Unguja, mji ulio kaskazini mwa bandari ya Dar es Salaam, kilomita 29 hivi, ukisafiri ndani ya bahari ya Hindi yenye kina cha maji kuanzia mita 900 hadi 1500, siyo mchezo. Kwa boti za mfanyabiashara mashuhuri nchini Bakhresa, wenyewe wakiziita Azam Marine, ni mwendo wa saa 1 na dakika 20 hivi. Huo nao ni utalii wa aina yake. Usafiri huu maridadi hautokufikisha visiwa vya Unguja tu, bali hadi visiwa vya Pemba na Tanga. Kote huko kuna vivutio vingi vya utalii, kuanzia fukwe maridadi na mapango ya Amboni. Unguja visiwa vya kuvutia, mandhari nzuri ya magorofa ya Michenzani tangu enzi za muasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar hayati Abedi Amani Karume hadi soko kuu la Darajani. Enzi hizo, historia inasema eneo hilo lilitenganishwa na mkondo wa bahari ambao kwa sasa haupo tena. Ustaarabu wa wakazi wa Unguja ni wa kuvutia sana, wanakaribisha wageni bila choyo, na hii inaonyesha kila mtu hapa ana ujuzi wa kukaribisha watalii. Usafiri ni wa kuvutia zaidi, kuanzia Vikokotoni hadi Mwanakwerekwe ni kuchapa mwendo ndani ya gari aina ya chai maharage zilizokataliwa bara zinafanya kazi ya kusafirisha abiria hapa. Usafiri wa kisasa wa haraka kama bajaji na bodaboda zipo na zinafanya kazi kwa ufanisi, lakini binadamu haachi asili yake. Wazee wanasema wao wanachapa mwendo kwa pikipiki zao aina ya Vespa. Vespa nikiziona katika mkoa wa Dar es Salaam naambiwa asili yake visiwa vya marashi ya Zanzibar. Wenyewe wanasema hiki ni chombo cha kistaarabu zaidi katika usafiri kuliko kitu kingine, na mwenye nacho amejengea ustaarabu wake na wanaomzunguka.
Mara nyingi sana kinatumiwa wazee zamani walikuwa wakitumia vizuri zaidi, lakini sasa hivi ni cha heshima kwamba kinakupa prestige fulani hivi ukiwa na Vespa. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa kama ni utamaduni fulani.
Yeah, ni utamaduni fulani wa kutumia. Hivyo sasa hivi ndio kidogo zimepungua pungua, sijui kwa nini, kama ulimwenguni huko imepunguza matumizi yake au la, utengenezaji wake, lakini bado zipo.
Unaambiwa usafiri huu wa pikipiki aina ya Vespa unapendwa pia na akina mama, hasa kwa vile utamaduni wao ni wa kuvaa vazi maarufu la hijabu.
Kwa sababu ni chombo cha heshima, kimekaa kiheshima, kukaa ustaarabu, ye mwenyewe atakaa, hawezi kukaa kisipokuwa na heshima. Yaani heshima, hichi chombo cha heshima kwa Zanzibar.
Kwa Zanzibar.
Kitakuwa kishamficha huko, yuko nyuma huko kishajificha, misuli yake kila kitu kishajificha, mwili wake wote, na wewe mwenyewe unatembea kiustaarabu.
Nyingi sana unatumia upande wa wanawake na hata wanaume pia kinatumia kuwachukulia kama abiria. Yeah, na hata watoto kuwapelekea shuleni wale wadogo wadogo.
Swali ninalojiuliza hapa, kwa nini wazee wangu hawa na vijana wachache wanazipenda Vespa? Nikaambiwa hazitumii mafuta mengi kama pikipiki zingine.
Tumia Vespa kwanza kwa urahisi wa usafiri. Na ukilinganisha sasa hivi magari ni mengi, kwa hiyo uwepo wa Vespa inakurahisisha wewe kuweza kwenda rahisi zaidi kuliko kama kutumia gari kutokana na ile congestion ya magari. Lakini pia ni very economic kukitumia. Utumiaji wake mafuta ni rahisi kwa mtu wa kawaida tu ambaye akatumia, anaweza akatumia.
Matumizi ya Vespa ni matumizi rahisi sana kwa sababu haitumii mafuta mengi. Unaweza mafuta yashamaliza ukaweka reserve mwenyewe ikakusaidia.
Sababu hiyo ikanipa hamu ya kutaka kujua zaidi.
Na hata utengenezaji wake, maintenance, spare parts zinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo ni rahisi ukaweza kukimudu na kuweza kukusaidia kwa muda mrefu zaidi, miaka mingi zaidi.
Ndi wake kwamba matengenezo gharama zake ni kidogo sana, haina matumizi makubwa.
Sababu nyingine hii hapa ya kwamba Vespa unaweza kuipaki katika sehemu ndogo zaidi. Nafikiri hata parking nayo inakuwa ni rahisi, ndio?
Of course, yeah. Parking pia ni rahisi zaidi kuweka.
Okay.
Yeah.
Na vipi kwenye foleni?
Kwenye foleni ni rahisi zaidi kupita kuliko hata kwenye magari. Kwa hiyo kama magari yako mengi hivi, hii ni nafasi ndogo unaweza ukapita. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wapendelea kutumia vyombo hivi vya maringi mawili, hasa Vespa.
Utumiaji wa mafuta na matengenezo, hizi ni sababu za kiufundi zaidi. Hapa nikamtafuta fundi wa pikipiki na anajitambulisha kwamba alianza kazi hiyo tangu miaka ya 80. Anatoa sababu za kiufundi. Fundi huyu mbobezi anasema pikipiki aina ya Vespa zinatumia mafuta mengi.
Inapitana sana kwa ajili kama tutafanya masafa mimi na wewe tutakwenda tukarudi kwa mwezi, basi Utanipita si chini ya shilingi 15,000 25,000.
Kwa hiyo Vespa inakula zaidi kuliko hizi za boti.
Sana. Vespa inakula mafuta kuliko pikipiki.
Lakini naona bado watu wanazipenda.
Unajua watu wazima wetu, watu wengi watu wazima wanapenda Vespa. Kwa hiyo toka enzi na enzi Vespa chombo cha heshima kwa Zanzibar, tofauti na pikipiki. Pikipiki wanaonekana wapanda vijana, pikipiki wanaonekana labda wanapanda watu wauni wauni, tofauti na heshima unapotoka na mama, utapanda pikipiki na nini tofauti. Kwa mama sasa hivi ni vijana wamechipukia, wanajiona wako okay. Lakini kama sisi tuliofika age tunaona lakini ndio damu yangu iko kwenye pikipiki, kwa hiyo lazima nimpake kwenye pikipiki. Lakini imetimia chain box na nina wanawake wengi na watu wa imani, pikipiki kwa haina chain box. Buibui linaingia kwenye sprocket. Sasa wengine wapata ajali, buibui linaharibika, wengine wadondoka chini kwa ajili ya sprocket. Mnyororo ukiingia pale nguo imekula.
Pia vifaa vyake ni ghali, lakini pia hazipatikani kwa sasa.
Pia inapata pancha ya haraka tofauti na pikipiki. Kwa hiyo pikipiki tairi zake kubwa zinapoa kwa upepo. Vespa tairi yake ya nyuma ndio inapata misukosuko kwa aina mbili. Kuna joto la mashine, kuna joto la exhaust pale pale, pana joto la barabara. Sasa pikipiki zile spoko zinachangia joto lisiwe jingi na mashine yako mbele. Na tairi zake kati kubwa tofauti na tairi ndogo inazunguka hapo kwa hapo. Ndio maana ikawa ina step ring.
Okay.
Na watu wazima wanapendelea labda kwa step ring, lakini kwa pancha inapata Vespa inapata haraka pancha tofauti na pikipiki.
Watumiaji wa Vespa wanatahadharisha kwamba pikipiki hizi kwa sasa ni lulu na zinaibiwa.
Zinakuwa zinaibiwa sana. Sasa sielewi kuna nini siri yake, lakini zimekuwa ni adimu na zinaibiwa sana. Ya, kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe unapokiweka uwe makini kweli.
Kwa hiyo inabidi ulinde.
Ulinde, otherwise unaweza ukaenda mahali ukirudi hakipo.
Mtazamaji, na mimi na enjoy kidogo Vespa, nione ile raha niliyoambiwa ni ipi hapa. Nakaa vizuri na tunaondoka kama ifuatavyo. Senzetu. Nende paka hapa. Hii ndiyo pikipiki aina ya Vespa na ustaarabu wa visiwa vya Unguja. Kutoka Unguja kwenye manukato ya marashi ya karafuu na rudi zangu Dar es Salaam, jiji la wajanja. Cha kusema tu ni kwamba safari moja huanzisha nyingine.